Zaidi ya wachezaji 3000 kutoka nchi mbalimbali za Afrika wanatarajiwa kushiriki kwenye michuano ya East Africa Chipukizi Cup mwaka 2024. Mashindano hayo yanahusisha vijana wenye umri chini ya miaka 20 yamevutia ushiriki wa timu zaidi ya 200 ambazo tayari zimejisajili kwa mashindano hayo. Michuano hiyo itafanyika kuanzia tarehe 9 ya mwezi Disemba hadi 15 katika viwanja vya St. Constantine, TGT na UWC vilivyopo mkoani Arusha. Miongoni mwa timu zinazotarajiwa kutoa upinzani mkali ni Kafue kutoka Zambia, Didier Drogba Academy kutokea Burundi ambazo zitashiriki katika michuano hiyo ya kimataifa. Mkurugenzi wa pamoja na meneja wameeleza matumaini yao makubwa kwa mashindano, wakibainisha kuwa yataonyesha vipaji vya wachezaji vijana na kuongeza ushindani kwenye soka la vijana barani Afrika.
Kwa mwendelezo huo, director amesema tutakuwa na timu kutoka nchi tofauti tofauti. Mwaka huu mashindano yetu tumealika timu nyingi na zimeconfirm. Timu ambazo zimeconfirm mpaka saa hizi sawa ni nchi kutoka Zambia, Zimbabwe, tuna timu kutoka Kenya, Uganda, timu kutoka Burundi na mwaka huu kuna kituo kinaitwa Didier Drogba Academy cha Burundi wameconfirm watakuja na timu zao. Kwa hiyo tunaona kabisa mashindano yetu yanakuwa kwa Afrika, manake inakuwa baadaye East Africa, manake sasa inakuwa Afrika, kwa sababu tunaona timu kutoka kanda tofauti tofauti za Afrika zinakuja kwenye mashindano. Kwa kutambua uwepo huo wa timu tofauti kutoka Afrika, manake tunaona tuna wachezaji tofauti tofauti watakuja. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wachezaji zaidi ya 4800, lakini kati ya 4800 3000 manake ni wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Kwa mantiki hiyo manake tunaona kabisa kwa tutapata wageni wengi. Kama tutapata wageni wengi manake nchi yetu itapokea wageni, na kama tunavyojua na tunatambua kabisa kwa namna ya kipekee serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu inasisitiza sana kwenye michezo na utalii. Kwa maanake hii ni platform ya sisi Tanzania kujitangaza kiutalii na michezo kutumia platform ya Chipukizi Cup. Kwa hiyo tunamuomba mama aliangalie hili shindano, afanye sponsorship, afanye tournament hiyo vizuri kwa lengo la kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Tunafanya kitu kinaitwa sports development, lakini vile vile tunafanya utalii. Tuna vivutio vingi vya utalii hapa nchini na Arusha. Kwa maana hii ni platform ya kuongeza utalii. Lakini sambamba na hilo, tournament yote lazima iwe inajitangaza. Kuna watu wanaitwa Y Scouting. Hawa ni online scouting inafanya kazi na scout zaidi ya 33,000 duniani. Kazi yao kwenye Chipukizi Cup this time zitakuwa mbili. Cha kwanza tutakuwa na online hizo tournament inarushwa kwa kutumia platform yao, lakini cha pili wana agents na scouts kutoka maeneo tofauti ya dunia. Kwa maana mashindano yetu mwaka huu yataruka mbali na tutakuwa na opportunity ya kupata hao scouts, kwa vile vile vipaji vya watoto wetu na vijana wetu vitaenda mbali. Na scouts ambao tunategemea kuja watatoka Spain, watatoka US, UK, German, Greece, Macedonia, Tanzania. Vilabu tofauti tofauti vimeconfirm kufanya scout vya ligi kuu, daraja ya kwanza na vitu vingine, then Kenya, Uganda na Denmark. Hawa ni confirmed scouts, lakini kuna maombi mengine mengi yanakuja, tunayapokea. The aim manake ya tournament ya mwaka huu tumesema tuisambaze zaidi. Miaka mingine tumeona na mwaka jana tumeona tumeongeza mchezo wa basketball, swimming I mean. This time tutafanya football, tutafanya basketball, tutafanya na swimming. Kwa hiyo tunaona kabisa tunajitanua, mashindano yanakuwa makubwa worldwide, kuna tournament inakuwa kubwa, platform inakuwa kubwa ya watu wengi. Kwa hiyo kazi yetu maanake ni kuhakikisha tournament inaenda vizuri, itatoa vipaji vya watoto, itatangaza nchi yetu kiutalii, tutakuwa kwenye kitu kinaitwa cultural exchange programs zitaendelea, watu wanakuja tofauti sehemu nchi tofauti tofauti, maanake masuala ya kiutamaduni, masuala sijui ya kijamii yatakuwa vizuri. Ni platform ya watu wa Arusha, ni platform ya watu wa Tanzania kuona mashindano haya yanafanikiwa.
Kwa namna kipekee. Lakini vile vile ni rai, tumesema tunaomba serikali tusaidie kwa kupitia mama, lakini vile vile tunaalika watu wengine locally, internationally, sawa. Mtu anafanya sponsorship, mtu anafanya donation ya kwenye mashindano, tunawaalika kwa sababu ni platform ambayo tunataka development ya sports na programs zingine za michezo na utalii kwenye nchi.
Kwa kifupi tunashukuru haya mashindano kama tunavyosema kila mwaka tunaona yanavyokuwa. Na kukua kwetu sisi sio kwamba sana sana idadi ya namba, lakini pia hiyo tunaona inaongezeka. Ila malengo ya Chipukizi Cup ni kuibua vipaji. Na kwa miaka hii takriban miaka 15 tunafarijika, tunaona vipaji kila mwaka vinaibuka. Na tukisema vinaibuka sio tu vipaji vya kutoka Future Stars Academy, lakini tunasema Tanzania, lakini na kanda nzima ya East Africa. Sasa hivi kwenye mashindano ni kitu ambacho kila mwaka tunaona sasa hivi wachezaji vijana mbalimbali, sio Tanzania tu, wa Kenya, wa Zimbabwe, wanapata fursa wa kwenda kufanya majaribio Ulaya, wengine wanapata scholarships, na sio tu kwa wanaume, pia kwa upande wa wanawake. Na kama juzi tulikuwa tunaangalia Simba na Yanga wanacheza kwenye Community Shield. Ni faraja wakati unaangalia kwamba unaona kuna zao lilotoka hapa, watoto ambao hawategemei tena anafunga kwenye mechi kubwa kama hiyo. Ndio lengo la Chipukizi. Na mwaka huu tunashukuru ni vijana wanne kutoka Future Stars ambao ni zao la Future Stars wamefanikiwa kupata mkataba kwenye ligi kuu. Kwa hii ni mwendelezo na wengine mbalimbali ambao pia wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo lengo kuu la Chipukizi Cup ni kuibua vipaji, na tunashukuru kushirikiana na TFF mwaka jana, mwaka juzi, na wanaleta pia mkurugenzi wa ufundi, wanakuja wanapata vipaji ambavyo wanaenda kwenye timu za vijana, na ndio lengo la academy yoyote ile kuweza kukuza vijana waweze kwenda kupata ajira na kupambania taifa na kuwa ni nguzo la taifa. Kwa hiyo malengo tunaona yanazidi kutimika na tunavyozidi kukua tunaona hizi kama manager amesema kuna Y Scouts, tunatumia technology kuweza kukuza mpira, lakini vile vile kutengeneza platform ya vijana kuonekana hapa na vile vile nje.
Aidha, katibu wa michezo wa mkoa wa Arusha amesema kuwa maandalizi yote yamekamilika na viwanja viko tayari kwa ajili ya mashindano.
Emmanuel Antoni, katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha. Pekee chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha tumekuwa bega kwa bega na taasisi hii ya Future Stars Academy tangia tunaanza msimu wa kwanza mpaka sasa hivi tunaelekea msimu wa 15 wa mashindano haya ama hii talent search ya vijana ambayo tunatarajia tutaianza tarehe 9 ya mwezi Disemba. Kama chama tunaendelea kuwapongeza sana taasisi ya Future Stars Academy kwa namna ambavyo wanaendelea kujipambanua, na tunaona kila mwaka kunakuwa na maongezeko ya baadhi ya nchi, na hatimaye shindano hili sasa lilikuwa ni East African Chipukizi Cup, lakini inaweza likawa ni All African Chipukizi Cup kwa sababu zimegusa maeneo yote. Tuna timu hapa nimeona Plateau United kutoka Nigeria, Afrika Magharibi, tuna timu kutoka kaskazini, tuna timu kutoka kusini, kuna timu za kutosha kutoka ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni shindano ambalo linaendelea kukua siku baada ya siku, na sisi chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha ambao tuko chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF tunaendelea kuwapa support Future Stars kwa maelekezo tunayopata shirikisho la mpira wa miguu, kwa sababu wao kama shirikisho wanajua umuhimu wa mashindano na ni mashindano ambayo kila mwaka yanaibua vipaji vipya. Shindano lililopita kuna mchezaji mmoja kwa ambao hawafahamu, Youri Tielemans, nadhani ameenda Ufaransa, amesajiliwa Ufaransa. Kwa hiyo ni sehemu ya kukua kwa mashindano na vijana hawa wanaonekana zaidi kwenye matukio kama haya, hasa hii Chipukizi Cup. Kwa hiyo Tunasema tu Arusha ipo tayari kwa ajili ya Chipukizi Cup. Always Arusha ni salama. Wageni wote wanaokuja Arusha kwa ajili ya kushiriki Chipukizi Cup, sisi tunawapa rai kwamba wawahi mapema, tufanye sports tourism, alafu baadaye tunamaliza na Chipukizi Cup, ama tunaweza wakichelewa tunamaliza Chipukizi Cup alafu tunaendelea na sports tourism, kwa sababu ukifika Arusha umevifikia vivutio, naweza nikasema zaidi ya asilimia 75 ya vivutio vya Tanzania, kwa maana ya kwamba hifadhi zetu kubwa zote ziko kwenye ukanda huu, zipo Arusha na zinazunguka Arusha. Ukifika Arusha ni rahisi kutembelea hifadhi ya Mlima Meru ama Arusha National Park. Ni rahisi kutembelea ama kwenda kuupanda Mlima Kilimanjaro ambao ni kilomita 80 kutoka mji wa Arusha. Ukifika Arusha pia ni rahisi kwenda hifadhi ya Ziwa Manyara, hifadhi ya Tarangire, kwenda kwenye bonde la Ngorongoro ambao ni mojawapo ya maajabu saba ya dunia na kufikia pia Serengeti. Kwa hiyo tunawaomba na ni rai yetu sisi kwa wadau wote watakofika kwa ajili ya Chipukizi kuhakikisha pia hawaachi hiyo fursa ya kufanya sport tourism, kwa sababu kurudi tena na kuja kujipanga upya kwa ajili ya kutembelea hizi hifadhi kidogo gharama inaweza ikawa kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunaua ndege wawili kwa jiwe moja. Tunazidi tena kuipongeza Future Stars Academy na nina imani msimu unaokuja utakuwa na nchi zaidi ya hizi ambazo tuko nazo sasa hivi.
Michuano ya East Africa Chipukizi Cup imeendelea kuvutia timu nyingi kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika ikiwemo mataifa ya kati na kusini mwa Afrika, huku ikijizolea umaarufu mkubwa kama jukwaa la kukuza na kuibua vipaji vya vijana chipukizi kwenye mchezo wa soka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.